Popote pale ulipo, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninakukaribisha katika kipindi hichi cha siku ya leo ambacho tunaenda kuangalia ufalme wa Mungu umefika. Usisahau kwamba tunatembea na idea ama wazo kwamba wakati umetimia. Kabla sijaendelea, nikukumbusha tu kama ilivyo ada, mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku kwa wale wanaosikiliza kwa njia ya redio. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia kwenye YouTube ama kupita kwenye Facebook. Kwenye YouTube unakwenda kwenye YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Kwenye Facebook unaweza kwenda of course kwenye Mwalimu Huruma Gadi, alafu ukaingia kwenye group utakuta mwanafunzi wa Kristo, na mafundisho haya unaweza ukayapata vile vile. Lakini pia unaweza kwenda kwenye podcast yetu inaitwa Uzima Time Podcast na ukapata haya mafundisho. Nikuombe tu wewe unanisikiliza kwa njia ya redio, usiache kumshirikisha mwingine, usiache kumwambia mwingine. Najua unaweza ukaniambia nilishamwambia hajasikiliza, mwambie tena. Ikiwezekana fanya na maombi juu yake, kwa sababu kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa kuwa mwanafunzi wa Kristo. Sio swala la hiari, ni swala lazima. Yesu Kristo hakufa msalabani ili apate watumwa. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili apate wana wengi. Hakumtoa mwana wake wa pekee ili apate watumwa. Na unafahamu rafiki, kama unanisikiliza, jinsi ambavyo kanisa kwa muda mrefu wamekuwa wakitembea kama yatima, wamekuwa wakitembea kama watumwa. Na lengo basi la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kwa lugha nyingine, mafundisho ya Neema na Kweli yamelenga kujenga imani ya wanafunzi wa Kristo ili waweze kufika mahali wakue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini pia kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa kuishi kwa imani, maana mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo huna mbadala. Kumbuka, imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo kadri unavyosikia mafundisho haya, basi yanakujengea imani yako na wewe unakuwa katika mahusiano na Mungu yasiyokuwa na dosari ya aina yoyote. Nikwambie tu pia kwamba unapokuwa ukisikiliza, kwa kuwa mafundisho yanapokuja, na nitakueleza kwa uwazi kabisa, kila neno linalotoka katika kinywa changu linatoka likiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila ninavyozungumza na wewe, maana yake ni kwamba na minister, na mhudumia Kristo, Kristo ambaye ni neno kwako wewe. Na kwa maana kama una ugonjwa utaondoka, kama una kifungo kitakatika kitaondoka, kama una changamoto yoyote itakuachilia. Ndivyo maana mafundisho ya Kristo ni very powerful. Kama unataka kutoka, kama unataka kubadilika, kama unataka kujengeka, kama unataka kustawi, kama unataka kufanikiwa, kama unataka kuishi katika maisha ya ushindi, huna mbadala zaidi ya kusikiliza mafundisho ya Kristo ama mafundisho ya Neema na Kweli. Na ndo maana lazima uwe mwanafunzi wa Kristo. Ni katika kuwa mwanafunzi wa Kristo ndo utaweza kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Sasa nafahamu Wakristo wengi sana ni wanafunzi wa Musa na sio wanafunzi wa Kristo. Wanafunzi wanajifunza nini? Wanajifunza Torati na sheria. Sheria, Torati, amri kumi, ama inaitwa Torati na manabii, kama tulivyoona katika utangulizi wa somo hili. Na ndio maana kwenye mafundisho yao wamejikita zaidi katika Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya wanaliogopa kama ukoma. Wakipita kule wanapita kwenye mistari migumu migumu inayofanania Agano la Kale. Lakini tunaishi katika Agano Jipya, tunafuata agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na maisha ya Mkristo anavyotakiwa kuishi unaweza ukayajua tu kupitia nyaraka za mitume. Nyaraka za mitume waliandika barua zile kwa ajili ya Mkristo, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mtu aliyezaliwa mara ya pili. Agano la Kale watu walikuwa hawajazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo huwezi ukapata mambo ya kufaa sana. Pata ufunuo kwanza kwenye Agano Jipya, kisha nenda kwenye Agano la Kale kasome. Ukianzia Agano la Kale kabla ya kupata ufunuo kutoka kwenye Agano Jipya, utakuwa ni Mkristo uliochapika, Mkristo uliokanganyikiwa. Na ndio maana utaona kwa asilimia kubwa watu wengi waliookoka wanaonekana kama vile hamnazo, wamepoteza. Sio makosa yao, ni kwa sababu wamefundishwa kupitia Agano la Kale bila kupata ufunuo wa Yesu Kristo kutoka katika Agano Jipya. Kwa hiyo mafundisho haya lengo lake ni kukujenga wewe katika imani yako. Wewe uliamua kuwa mwanafunzi wa Kristo ili ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Sasa tunaendelea na somo letu bila kupoteza wakati kabisa. Nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu umefika. Ufalme wa Mungu umefika. Bwana Yesu anasema hivi, Marko 1:14 hadi 15. Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, anasema Yesu alienda Galilaya, alizunguka akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Akisema wakati umetimia, tubuni na kuiamini Injili. Na tulikuwa tunaangalia ile neno wakati umetimia. Wakati gani? Wakati wa ufalme wa Mungu kufika. Kwa hiyo nikakuonyesha mambo kadhaa, nikakwambia katika Mathayo 12:28 Bwana Yesu anasema ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Tunaenda sawa sawa rafiki. Na nikakwambia basi kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya Roho Mtakatifu na ufalme wa Mungu. Nikakupeleka katika Yohana 10, katika Warumi 14 mstari wa 17. Warumi 14:17 anasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu, ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anayebeba ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Nasema hilo kwa makusudi kwa sababu kuna kitu tunaenda kuangalia hapo mbele muda sio mrefu. Sasa twende kwenye Mathayo 16 mstari wa 28. Nataka nirudie tena ili tuweze kuwekana sawa sawa. Mathayo 16, in fact tuanzie mstari wa 27 hadi wa 28. Nilisema katika vipindi viwili vilivyopita, lakini bado ndani mwangu naona Roho ananiambia haijakaa sawa sawa kwa watu. Kwa hiyo nataka tupige kambi hapo ili tuliweke hili jambo sawa sawa. Mathayo 16:27 hadi 28 anasema hivi: kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Ndipo atakapo mlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Sasa mstari wa 28, amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomuona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Sasa kama una Biblia za nini kwenye mtandao, kuna Biblia inaitwa Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema imekuwa ikitumika zaidi na Wakatoliki. Huwa naiita kwa jina la utani, naita Biblia ya Makabayo. Kwa hiyo nataka tukasome kwenye Biblia ya Makabayo ama Biblia ya Katoliki. Hii Biblia Habari Njema inaitwa Biblia Habari Njema. Sasa kuna wengine washasikia Biblia ya Katoliki wamesha panic. Hey, Wakatoliki nao ni Wakristo kama ulivyo Mkristo. Come on, relax man. Hey, achana na hiyo kitu, acha ubaguzi. Kama wanaliitia jina la Yesu na wao ni sehemu ya mwili wa Kristo kama ulivyo, maadamu tu wao wamezaliwa mara ya pili. Unasema nini? Sawa, kwani huko Pentecost hamna mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili ama Assemblies of God? Kuna mijitu imezaliwa humo humo, imekulia humo humo, haijawahi kumkiri Yesu, nayo inasema Bwana asifiwe, lakini moyoni mwao Yesu hayupo. Kwa hiyo swala sio jina la dhehebu, swala ni kwamba je, umeshamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Usibague mtu kwa sababu ya dhehebu lake. No, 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 no. Kama anamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama anamkubali Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, hebu acha ubaguzi. Relax. Tuendelee. Haleluya. Kwa hiyo kwenye Biblia Habari Njema anasema namna hii. Biblia Habari Njema anasema kitu cha namna hii. Kweli nawaambieni, huyu ni Bwana Yesu anaongea, wako wengine papa hapa ambao hawatakufa kabla ya kumwona mwana wa mtu akija katika ufalme wake. Sasa kwenye tafsiri ya Kiingereza Biblia ya New King James Version anasema hivi: assuredly I say to you, there are some standing here who shall not taste death till they see the Son of Man coming in his kingdom. Kwa hiyo anasema wako watu hapa ambao hawatakufa kabisa, hawataonja mauti kabisa mpaka hapo atakapomuona mwana wa Adam akija katika ufalme wake, akija katika ufalme wake. Sasa katika somo lililopita nilijaribu kufafanua, ngoja nirudie tena hapa ili tuweze kuelewana. Sasa sikiliza, anayezungumza hili jambo ni Yesu. Kwa hiyo kwa hakika tunafahamu kwamba watu waliokuwa wanamsikiliza wakati ule, mitume pamoja na watu wengine, wote wamekwisha kufa. Sawa, wote wamekwisha kufa. Sasa najua kuna story moja nilikuta mahali, sitaki kuchokonoa vibuyu. Lakini tunafahamu mtu kama Yohana mpaka akachemshwa kwenye pipa la mafuta akufa. Kuna wengine wanadai fuvu lake lipo na kaburi lake lipo na kitu gani kipo, lakini pia ukifuatilia historia wengine wanasema alitoweka. Kwa hiyo haijakaa sawa sawa. Too close to call wanasema wenyewe kwa lugha ya Kiingereza. Sasa tuache, anasema hivi, wale mitume na watu waliokuwa wamesimama mbele ya Bwana Yesu wote wamekwisha kufa. Na Bwana Yesu amesema hapa, amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomuona mwana wa Adam akija katika ufalme wake. Kwa hiyo tuna mambo mawili hapa, mwana wa Adam kuja katika ufalme wake.
Sawa? Kuna sentensi kama yalizungumza tena. Ngoja nikupeleke pale alafu tutarudi hapa. Twende kwenye Mathayo 10. Mathayo 10 mstari wa 23. Mathayo 10 mstari wa 23. Leo ndo nitajua kama unamwamini Yesu ama humwamini Yesu. Oh, haleluya. Kumbuka tunacholenga nini? Wakati umetimia wa nini? Wa ufalme wa Mungu kufika. Anasema Mathayo 10:23, lakini watakapowafukuza katika mji huu, kumbuka hapa anazungumza na mitume, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Anasema wakiwafukuza usikae, ukianza kupigwa kibano hapa, chapa mwendo rafiki, kimbilia mji mwingine. Anasema lakini hamtaimaliza miji yote ya Israeli kabla mwana wa Adamu hajaja. Haya, turudi kule kwenye Mathayo 16:28. Sasa swali langu ni hili rafiki, unamwamini Yesu ama unaamini waliokuletea mapokeo? Bwana Yesu anasema hivi, ninyi mnaonisikiliza, wale watu waliokuwa wamesimama mbele yake, anasema wengine hawataonja mauti hapa, hawatakufa kabla ya kumuona mwana wa Adamu ambaye ni yeye Yesu mwenyewe akija katika ufalme wake. Now, kama hawa jamaa wamekufa, swali ni hili, ufalme umekuja au kuja? Je, mwana wa Adamu alikuja katika ufalme wake ama hajaja? Hilo ndo swali ambalo nataka ujiulize rafiki. Na hapa ndo utajua kama unaamini ama huamini. Kuna wengine wanasema hapana, hiyo hajaja bado, wanamsubiria Yesu atakapokuja huko mbele. No, Yesu amesema kabla hawajafa hapa kuna watu hawatakufa, watakuwa wamemwona mwana wa Adamu amekuja katika ufalme wake. Je, unakubaliana na alichokisema Yesu? Kama okay, wengine unataka kuniambia Yesu alikosea? Unataka kuniambia Yesu alikosea? Wengine wanakuja na falsafa wanasema unajua kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku moja na siku moja ni kama miaka 1000, alisema Petro. Kwa hiyo inawezekana. Sikiliza, amesema hao waliosimama hapa watakuwa hai wakati mwana wa Adamu anakuja katika ufalme wake, na hao waliokuwa wamesimama mbele yake na kuhakikishia wameshakufa wote. Kwa wale wakasema nasema wote p p p p, wote wamekufa. Kwa hiyo swali, je, neno la Yesu lilitimia alikutimia? Sasa kama wewe uko kama mimi rafiki, utachagua kukubaliana na Yesu na kuhakikishia kama Mungu aishivyo hilo jambo lilitimia. Nitakupa ushahidi mara mbili. Ngoja nikupe ushahidi wa kwanza. Kumbuka nilikwambia, anasema Mathayo 12:28, ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia ama umekwisha kufika. Nikakwambia kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya ufalme wa Mungu na Roho Mtakatifu. Nikakupeleka kwenye Warumi 14:17, ikasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ama ni haki, amani na furaha ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikakwambia anayebeba ufalme wa Mungu nani? Ni Roho Mtakatifu. Twende kwenye Matendo ya Mitume 1 nikuonyeshe kitu. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa alafu itakaa vizuri. Unajua raha ya kuwa mwanafunzi wa Kristo, una freedom, una uhuru ambao unaupata katika Roho Mtakatifu. Unaposoma na kutafakari neno la Mungu, usomi na kutafakari kama mtumwa, usomi na kutafakari kama manamba. You have freedom of the spirit. Anasema hapo alipo Roho wa Bwana ndipo palipo na uhuru. Wakorinto wa pili 3:17. Kwa hiyo unasoma ukiwa una freedom, si? Ndio maana tunaweza tukapata revelation. Kwa hiyo tulia nikugongee revelation kidogo, au sio? Okay. Nimesema twende Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, alafu nataka twende mstari ule wa 4. Tuanze mstari wa 4. No, nianze mstari wa kwanza. Ngoja tusome kirefu kidogo. Anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Kuagiza kwa Roho Mtakatifu maana yake nini? Maagizo ya Bwana Yesu, maneno ya Bwana Yesu yalikuwa yanaambatana na power, nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama vile ambavyo ninavyozungumza na wewe, maneno yangu yanaambatana na power, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana ninavyozungumza, wengine mkinisikiliza mnasikia umeme unatembea katika miili yenu, wengine mnasikia moto katika miili yenu, wengine mnasikia nadhani unanielewa, wengine maumivu yanatoweka, ni kwa sababu maneno yana power. Kwa hiyo sikiliza hii. Nasema hivi, Wale asema, nirudie mstari wa pili tena. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa muda wa siku 40 baada ya Bwana Yesu kufufuka alikuwa akizungumza habari ya mambo ya ufalme wa Mungu. Na napenda kukuhakikishia rafiki, hakuwa anazungumza habari ya kufukuza mapepo wala kuponya watu. Hayo aliyafanya miaka mitatu aliyokaa na wanafunzi wake. Hapa alikuwa anazungumza kitu completely tofauti kabisa. Na ndio maana kipindi hichi cha Neema na Kweli kinapokuja kwako ama mafundisho haya yatakumegea alikuwa anazungumza nini kuhusiana na huo ufalme wa Mungu. Sasa tuendelee mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao, yani Bwana Yesu amekutana na mitume, nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Sasa sikia mitume anachomuuliza. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Kwa hiyo wamesikia habari ya Roho Mtakatifu tayari, wamesha connect. Maana wanakumbuka kwenye Mathayo 12:28 alisema, ukiona natoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo wanajua kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya Roho Mtakatifu na ufalme. Kwa hiyo Bwana Yesu anaposema subirini mpaka mtakapobatizwa kwa Roho Mtakatifu, then mitume wanasema okay, kama Roho anakuja, je, ndio ufalme unakuja? Ndio unarudishia Israeli ufalme? Sasa sikia anachowajibu. Anasema akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. 8. Ana switch tena, anarudi kwenye habari ya Roho Mtakatifu. Anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo anazungumzia nini? Roho atakuja, power itakuja. Tuko sawa? Kwa hiyo ujio wa Roho Mtakatifu ni ujio wa nguvu. Na unafahamu katika kitabu cha Mathayo tunasemaje? Sala Baba yetu uliye mbinguni, kwa kuwa wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Kwa hiyo tayari unaona kuna connection kati ya Roho Mtakatifu na ufalme wa Mungu. Lakini kana kwamba haitoshi, angalia ule mstari wa 9. Anasema akiisha kusema hayo, walipokuwa wakimtazama akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Kwa hiyo Bwana Yesu akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Nitarudia tena. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Sasa kwa wale wasiojua, ukisoma Zaburi ya 104, usafiri wa Mungu huwa ni mawingu. Transportation, usafiri wa Mungu huwa ni mawingu. Unaposoma Agano la Kale anasema wingu likatokea, utukufu wa Bwana ukaonekana. Wingu lilikuwa linatembea na wana wa Israeli. Usafiri wa Mungu ni mawingu. Wingu lilikuwa linawekea uvuli mchana, usiku nguzo ya moto. Kwa hiyo transport, usafiri wa Mungu ni mawingu. Kwa hiyo usafiri uliomchukua Bwana Yesu ni wa mawingu. Alafu anasema walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Kwa hiyo anasema wingu lilipompokea likamchukua lile wingu likaanza kumsafirisha Bwana Yesu kumpeleka mbinguni. Sasa twende kwenye kitabu cha Danieli tena nikuonyeshe, nilishakuonyesha uone hilo wingu lilimpeleka mpaka wapi na nini kilitokea. Danieli 7 mstari wa 13 hadi wa 14. Danieli 7:13 hadi 14. Haleluya. Mambo yanakwenda, mambo yanakwenda. Sikiliza hii Danieli 7:13 hadi 14. Anasema hivi. Danieli 7:13 hadi 14 anasema haleluya. Anasema hivi. Oh, haleluya. Anasema hivi. Nikaona, huyu ni Danieli anaona maono, njozi usiku. Anasema nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Kwa hiyo lile wingu lilomchukua Bwana Yesu katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 9, Danieli alishatoa unabii wake kabla. Kwa hiyo linakwenda lile wingu linampeleka Yesu mpaka mbele ya mzee wa siku. Mzee wa siku nani? Mzee wa siku ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Alafu 14 anasema hivi. 14 anasema namna hii, naye huyu mwanadamu ama mwana wa Adam naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Sasa angalia ule mstari wa 13. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwana wa Adamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Watu wengi wanaohubiria kuzungumzia kwamba katika Mathayo 16:28 ujio wa Yesu, wanazungumzia huu mstari ni Yesu anakuja duniani. Huu mstari hauonyeshi Yesu akija duniani, unaonyesha Yesu akienda mbele za Mungu, mbele ya mzee wa siku. Na mzee wa siku hayuko duniani, mzee wa siku yuko mbinguni. Come on now. Nafundisha vizuri kwa wanaposikiliza rafiki. Kwa hiyo anasema baada ya Bwana Yesu kwenda kwa mzee wa siku, akapewa ufalme, akapewa mamlaka, akapewa utukufu, na watu wote wanatakiwa wamtumikie. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa tupindue upande wa pili, tukaangalie hilo tukio lilivyotokea, nini ilikuwa. Tunaenda moja kwa moja kwenye Matendo ya Mitume mlango wa pili. Matendo ya Mitume mlango wa pili. Alafu tutasoma kinyume nyume hivi. Matendo ya Mitume mlango wa pili, naanza mstari ule wa 32. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 32. Petro anaelezea ile siku ya Pentekoste kilichotokea. Anasema Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa ama akiisha kutukuzwa hata mkono wa kuume wa Mungu, mkono wa kuume manake ni nafasi ya mamlaka, na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Kwa hiyo anazungumzia siku ile ya Pentekoste Roho Mtakatifu akamwagwa. Kumbuka ufalme wa Mungu uko ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alipomwagika duniani ndio siku ufalme wa Mungu ulipokuja duniani rasmi. Tunakwenda sawa sawa? Angalia kinachofuata. Anasema hivi, maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Sawa rafiki? Basi nyumba yote ya Israel na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mlimsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kwa hiyo Bwana Yesu sasa hivi ndiye aliyekabidhiwa ufalme na Mungu ambaye ni baba yake, Danieli 7:14. Na hapa tunaona pia kwenye Matendo ya Mitume mlango wa pili. Na ndio maana ukienda kwenye Wakorinto wa kwanza alafu mlango ule wa 15, Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, alafu nitaanza mstari wa 20 ngapi, kama wa 22 hivi. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari kama wa 22 hivi, alafu tutapata kitu pale. Mstari wa 22 anasema, anazungumzia kuhusu kiama ya wafu. Kwa hiyo nataka tuone kitu kimoja hapa. Anasema hivi, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Sasa sikia 24. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu, maana sharti amiliki yeye hata awaweke adui zake wote chini ya miguu yake. Kwa hiyo anasema Yesu yuko mkono wa kuume wa Baba. Kwa hiyo kwenye Mathayo 16:28 anaposema mwana wa Adamu atakuja katika ufalme wake, alikuwa anazungumzia mwana wa Adamu kwenda kuketi mkono wa kuume wa Baba, kisha akapokea Roho Mtakatifu, akamwaga Roho Mtakatifu duniani. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye anayebeba ufalme wa Mungu, kwa hiyo ikawa ni ujio wa ufalme wa Mungu duniani wakati Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa hiyo my friend, siku ya Pentekoste ndio ufalme wa Mungu ulipokuja hapa duniani, na Yesu Kristo yuko kwenye kiti cha enzi anatawala mpaka adui zake wote watakapowekwa chini ya miguu yake, na adui wa mwisho atakayeshindwa, atakayebatilishwa ni mauti, na anatakiwa kushinda mauti ni mimi na wewe, sio mwingine. Mimi na wewe unanisikiliza rafiki, ndio tunatakiwa tushinde mauti. Sijui kama umenipata hapo. Kwa hiyo anasema kwamba Yesu anatawala, anamiliki, na Roho Mtakatifu yuko duniani kusambaza ufalme wake. Kumbuka Luka 17:20-21, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Ufalme wa Mungu uko wapi? Ndani yenu. Kila mtu anayemwamini Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho wa Mungu anaingia ndani mwake. Roho akiingia ndani, ufalme wa Mungu unakuwa umeingia ndani mwake. Lakini wakati huo na huyu mtu alikuwa ametoka kwenye ufalme wa giza, ameingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo Mathayo 16:28 ilitimia lini? Ilitimia siku ya Pentekoste. Anaposema mwana wa Adamu anakuja, ilikuwa ni kwamba Anakwenda kuketi kwenye kiti cha enzi kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Na baada ya hapo akampokea Roho Mtakatifu, akamwaga Roho Mtakatifu akaja duniani. Ndio maana naambia watu wote mnatakiwa mjue ya kuwa Yesu ni Kristo na Bwana. Ndio maana mafundisho yangu yote napomalizia namalizia kwa kusema Yesu ni Kristo na Bwana. Na leo hii nataka nikwambie hivi, hapo ndo tumefikia mwisho, muda umetuishia, na ngoja nikwambie kitu kimoja. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.